Kweli tunaishukuru serikali kwa kukikumbuka chama changu cha NLD au chama chetu cha NLD katika kushuhudia mkataba wa DP World na serikali kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam. Shuhuda katika mashuhuda tulioshuhudia ule mkataba wa kusaini makubaliano hayo, na wengi walivumisha, walisema makubaliano yatakuwa ya miaka 100, wengine mpaka miaka 50, lakini mkataba umetuthibitishia miaka 30, na kila baada ya miaka 30, kila baada ya miaka 5 watakuwa na kuboresha mkataba unaendaje. Serikali ikiona mkataba haufaidiki au mkataba unakwenda kinyume na makubaliano, basi serikali inasitisha mkataba. Kwa hiyo mkataba haukuwa mkataba wa milele kama watu walivyoanza kupublicity kitu ambacho hakipo. Mambo haya yoyote yaliyokuwa mapya katika taifa huwa inakuwa na watu ambao wanachukia maendeleo ya nchi au maendeleo ya jambo lile. Kwa mfano, serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Hayati Magufuli ilianza kutengeneza barabara, kupanua barabara, kuvunja majumba pembeni na kuelekeza. Lakini leo barabara ni faida kwa Tanzania, watu walilaumu sana. Na hii DP World inapotaka kufanya mkataba na ilipofanya mkataba na serikali ina faida ndani yake. Kwa mfano, 60% ya mapato ya serikali, mapato ya serikali inapata mapato 60, 60%, 40% wanapata wao. Sisi tunafaidika zaidi kuliko ni wale. Kwa hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili ni Watanzania. Katika asilimia 24, 26 ya Watanzania ambao ni maskini, wengi wao watapata ajira kupitia DP World. Na DP World haitavuruga mfumo wa ajira za bandari. Hapana. Watu wanaelekeza vibaya mambo kwa ajili ya kuharibu. Na Tanzania ni nchi yetu. Haji Mjerumani kutawala, haji Mwingereza kutawala, tuko wenyewe. Kiongozi yoyote kwenye chama chochote anapochukua dola kwa nchi yetu anafanya mambo tunayotaka sisi kama NLD, lazima tumpongeze. Kwanza tunampongeza sana rais wetu kwa kuliona hili. Bandari yetu ilififia, bandari yetu ilikuwa chini, mapato yalikuwa chini zaidi, na bandari ni kubwa. Hao wenzetu wanaikuboresha kuleta bandari ya kisasa, lakini bado watu anauza nchi. Samia anauza nchi. Hii lugha ni lugha chafu ya kuharibu na tunaikemea. Hatutaivumilia lugha namna hiyo, na yote atakayenuka na lugha za namna hiyo tutashughulika naye. Tutamdhibiti kwa kumkataa, kana kwamba hahitaji mahitaji ya Watanzania kwa neema zao. Nchi ni taifa letu sisi sote, na anayesimamia Samia Suluhu Hassan ni kwa ajili ya taifa Tanzania, sio kwa maslahi ya Suluhu Hassan. Kwa hiyo nchi lazima ifahamu jambo hili kwamba ni jambo zuri, sio jambo baya. Geti zilizokodishwa ni namba 4, namba 5, geti namba 6 na namba 8. Hizo ziko chini ya DP World ambayo mikataba yake ni mitatu kwa miaka 30 tuliyokubaliana. Kwa hiyo hapa hakuna kitu, ni neema tu, tunaishuhudia neema kwa ajili ya taifa letu. Alafu lingine labda niwaambie Watanzania wenzangu, hii mikataba haijengiwi kwa ajili ya rais wa Tanzania aliyepo sasa au jopo la serikali ya CCM. Hapana, ni kwa ajili ya Watanzania walio wengi. Mikataba mingapi imefanyika? Tulikuwa na mikataba mingi tumefanya nchi hii na mingine imefeli. Lakini hili kwa sababu lina neema na bandari ni ndio uchumi wa taifa lolote duniani, tunaamini hiki kilichofanyika na serikali kiko sahihi. Kiko sahihi na tutafumbia macho kama nilivyosema, kama chama. Tutajaribu kuzungumza na wananchi, tutaelimisha wananchi, tutakwenda kila kona ya Tanzania wafahamu hili lililofanyika. Ndani ya miaka 3 wataona faida ya nchi yetu. Dhamira chafu tutazivunja na tutashughulika nazo kwa kuwasema jinsi wanavyotaka kupotosha taifa. Hatutalivumilia hili kwanza. Alafu lingine labda nizungumzie hawa 25% ya 26% ya Watanzania ambao ni maskini watahama kwenye maeneo hayo. Wamama ntilie watakuwa wengi kule, au walala hoi wengine wa kuuzauza vitu mkononi watakuwepo kule bandarini, waliokosa ajira watakuwepo kule, na hata babu watakaoajiriwa ni Watanzania wale wale, sio watu wengine kutoka nchi nyingine.
Kwa hiyo tunasema tunampongeza rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mpango wake mzuri, mpango kabambe, na aendelee na mambo haya kwa ajili ya kuinua nchi yetu, kujenga taifa letu. Hatutaweza kuvumilia pale ambapo anataka kukwamisha, tutasimama na tutakemea. Wakati tunaanzisha hivi vyama tulikuwa tunapata ruzuku moja ya ruzuku kupitia serikalini, kwa sababu michango yote ni ya walalahoi wale wale wa vyama vile na wasiokuwa na vyama. Lakini baadaye sheria ile ikaja ikabadilika mwaka 95 kama sikosei, 95 baada ya uchaguzi wa 95 ilibadilika sheria ikasema kana kwamba vyama vyenye wabunge ndiyo vinavyoweza kupata ruzuku na madiwani. Lakini ilipokuja hili swala la task force, Mheshimiwa Rais alipoliruhusu, NLD tumekuwa na kipaumbele na tumezungumzia sababu, ofisi tulizonazo, watendaji wetu, mipango mingi ya chama inashindikana kwa sababu hatuna senti ya kufanyia kazi. Na serikali ni sikivu, naamini kabisa jambo hili wanalifanyia kazi, liko kwenye task force.
Kama alivyozungumza katibu wangu mkuu, swala la mkataba wa DP World na Tanzania kwenye mkakati wa kuendesha bandari ya Tanzania ya Dar es Salaam, ni kwamba sisi kama chama hatuna wasiwasi wala mashaka na hilo, tunasimama na serikali kuiunga mkono kwa sababu tunaelewa dhamira ya serikali na kusudi ni kuhakikisha kwamba nchi kama nchi inasonga mbele na pia inapeleka maendeleo moja kwa moja kwa wananchi. Na kama chama tunataka tuwatoe hofu wananchi. Kwa baadhi ya watu wamekuwa wakiwapotosha kwa maneno mbalimbali, lakini sisi kama chama tunawahakikishia kwamba serikali yetu ni serikali ambayo ipo makini chini ya rais wetu mama mpendwa Rais Samia Hassan. Kwa hilo, hicho ndicho ambacho nataka kuzungumzia sana sana, kwa sababu mengi yashazungumzwa na katibu wangu mkuu.
Napenda kumpa sifa nyingi sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa mkataba aliosaini. Tunaenda sawa, yuko sahihi na yetu tunamshukuru sana. Napenda kuambia Watanzania wote tuwe pamoja na mama yetu, tuzidi kumpa nguvu ili aweze kupigania kwenye nchi yetu.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru bibi yangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mkataba aliosaini. Alikaa akafikiria, akachukua maoni ya watu mbalimbali, aliwaita wadau, akaongea nao. Kwa hiyo mimi nina imani kuwa kaona kama ina maslahi ya nchi yetu ya Tanzania, na ndio maana akakubali kusaini mkataba huu, kwa sababu kama ungekuwa hauna maslahi katika nchi yetu ya Tanzania, yeye asingekubali kusaini mkataba huu. Pili, ningependa kuwaambia wananchi wenzangu kwamba wawe na huru, wajiamini, wasisikilize maneno ya watu wanayoongea kuwa oh, nchi inauzwa au oh, Mama Samia atatupeleka sehemu pabaya. Mimi na hakika bibi yangu Dr. Samia Suluhu Hassan yupo sahihi, ana upeo mkubwa wa kufikiria na anaipenda taifa lake la Tanzania, na ndio maana alivyopata mkataba huu alikaa chini akafikiria, akawaita baadhi ya watu kushauriana. Kwa hiyo mimi naamini tuko vizuri na nchi yetu itakuwa ni nchi yenye mafanikio, na hiyo ndo anaipambania bibi yangu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi namshukuru sana sana sana, nampongeza mwanamke mwenzangu akiwa kama bibi yangu. Nasema tuko pamoja sisi kama wanawake tunafurahi sana kupata mwanamke kiongozi ambaye mwenye